Simama imara katika imani.
Karibu katika mafunzo ya Catechism, mafunzo ambayo yanaongozwa naye Right Reverend Maurice Muhatia Makumba, askofu wa Jimbo Katoliki la Nakuru.
Tunaendelea na kuzungumzia mafumbo ya maisha yake Bwana wetu Yesu Kristu, na tumeona jinsi kuna sehemu ndefu ya maisha ya Yesu Kristu ambayo tunaweza kuiita sehemu fiche ya maisha ya Yesu Kristu, maisha ya ujana wake karibu wote, isipokuwa mara moja au mbili ambapo anajitokeza. Kwa mfano, alipoonekana kule Yerusalemu katika hekalu alipokuwa amepotea baada ya sherehe za huko Yerusalemu. Wazazi wake wanapokuja kumtafuta, wanaongea na yeye, naye anawajibu. Jinsi tunasikia maneno ya kwanza yanayotamkwa na Yesu Kristu katika Injili takatifu. Sehemu nyingine yote haijulikani sana kwetu sisi kwa sababu hawazungumzii waandishi wa Injili. Lakini kama nilivyosisitiza tayari, yale yaliandikwa katika Injili sio kwa sababu ya kutolea historia tu ya maisha ya Yesu Kristu, ni kwa ajili ya kutangaza wokovu alioutoa Yesu Kristu kwa ulimwengu. Yale yaliyoandikwa ni yale ambayo waandishi wa zile Injili takatifu waliona kwamba ni muhimu kwa ajili ya wokovu wa binadamu. Tunaendelea kuzungumzia mafumbo ya maisha ya Yesu Kristu. Leo tunaangalia mafumbo ya maisha hadharani yake Bwana wetu Yesu Kristu. Sasa Yesu Kristo amekuwa mtu mkubwa, anataka kuanza kazi yake rasmi akizunguka huku na kule, maisha yake ya hadharani. Tunaweza kuzungumzia jambo la kwanza la hadharani katika maisha ya Yesu Kristu ni ubatizo wa Yesu. Maisha ya hadharani yake Bwana wetu Yesu Kristu yanaanza na ubatizo wake, na anabatizwa na Yohane katika mto wa Yordani. Yohane mwenyewe alikuwa ametangaza ubatizo wa kutubu kwa ajili ya kusamehewa dhambi, na watu wengi walimjia, watoza ushuru, maaskari, Mafarisayo, Masadukayo, makahaba, wote walikuja kwa Yohane ili awabatize. Ni wakati huo ambapo Yesu Kristo anatokezea. Yohane anasita kumbatiza, lakini Yesu Kristo anasisitiza kwamba Yohane lazima ambatize. Ni wakati huo katika ubatizo na Yohane ndipo Roho Mtakatifu kwa njia ya hua anashukia Yesu Kristo, na sauti inatoka mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu wa pekee mpendwa mno. Huku kutamkwa kwamba Yesu Kristo ni mwana wa pekee wa Mungu mpendwa mno, niweza kuona kwamba ni njia Mungu amejifunua kwa taifa la Israeli juu ya umasia wake Yesu Kristo. Ni kana kwamba Mungu anaweka muhuri kwa kazi anayotaka kufanya Yesu Kristo toka mwanzo, anapomtangaza na kumtambulisha Yesu Kristo kama mwanaye wa pekee. Kwa hivyo katika ubatizo wa Yesu Kristo, kwake Yesu Kristo ni kukubali na kuzindua kazi yake ya uinjilishaji wa watu kama mtumishi wa Bwana anayeteswa. Kukubali kubatizwa na Yohane Mbatizaji. Yesu Kristo anakubali kazi yake kama Masia. Yesu anazindua rasmi kazi yake ya umasia kama mtumishi wa Bwana. Yeye, ingawa Yohane amemtangaza kuwa huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, Yesu anakubali kuhesabiwa miongoni mwa wanadhambi, watenda dhambi, anaposhuka katika mto wa Yordani ili abatizwe kama mtenda dhambi mwingine yeyote, hata kama yeye hana dhambi. Yeye ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Katika kushuka kwa maji ya mto Yordani, tunaweza kusema kwamba Yesu anaawalisha ubatizo wake wa msalaba, ubatizo wake wa kifo cha damu. Huu ubatizo wa kifo cha damu ambao utatokea juu ya msalaba, Yesu anauawalisha kwa kushuka katika mto wa Yordani. Yaani Yesu ametuonyesha kwa kutanguliza yale ambayo yatatokea, jinsi atabatizwa, lakini sio tu kwa maji, atabatizwa kwa kifo cha msalaba kwa ajili ya ukombozi wa binadamu. Yeye anapokuja kutimiza mapenzi ya Baba yake, yeye anajitoa kikamilifu ili kumtii Baba na kutii mapenzi ya Baba yake. Kwa sababu ya upendo alio nao, anakubali ubatizo wa kifo kwa ajili ya ukombozi wa binadamu kwa kuwaondolea dhambi. Moyo wa Baba unaitikia huku kukubali kwake Yesu Kristo kwa kusema kwamba anapendezwa naye. Mungu anatamka kwamba anapendezwa na mwanaye, mwanaye ambaye anaitikia kwa utiifu kazi aliyopewa na Baba yake. Yule Roho Mtakatifu ambaye Yesu Kristo alipokea kikamilifu tangu wakati wa kutungwa katika tumbo ya mama yake, wakati wa ubatizo anashuka juu yake. Yesu Kristo atakuwa chemichemi ya Roho Mtakatifu kwa binadamu. Anashuka katika maji ili kujifananisha na watenda dhambi anaokuja kukomboa. Baba anamtambua kwamba ni mwanawe wa pekee anayependezwa naye, kwa sababu huyu mwana wa pekee anamtii Baba. Roho Mtakatifu ambaye amekuwa naye tangu kutungwa katika tumbo ya mama yake anashuka tena juu yake kuonyesha jinsi yeye Yesu Kristo atakuwa ni chemichemi ya Roho Mtakatifu kwa wanadamu wote ambao watamwamini. Kwa hivyo kwa ubatizo wake, jinsi Injili inatuambia, mbingu zinafunguka tena. Mbingu zilikuwa zimefungwa kwa sababu ya ile dhambi ya kale ya Adamu, na maji yanatakatifuzwa na Yesu Kristo anaposhuka katika mto wa Yordani. Hayo maji yanatakatifuzwa Roho Mtakatifu anapomshukia Yesu Kristo akibatizwa, ishara ya maumbile mapya yanayokuja ulimwenguni. Sasa kuna kuumbwa kupya, kuumbwa kupya kwa ulimwengu, lakini hata zaidi kuumbwa kupya kwa binadamu katika Kristo kwa njia ya maji ambayo yametakatifuzwa na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu na Mungu Baba. Mungu Baba kwa sababu ni yeye anampeleka. Yesu Kristo kwa sababu ni yeye anaitikia mwito wa Baba. Roho Mtakatifu kwa sababu ni yeye ambaye anampaka na kumweka wakfu Yesu Kristo ili atekeleze kazi yake. Kwa njia ya ubatizo, Wakristo sasa wataingizwa katika maisha ya Kristo. Katika ubatizo na maji ya ubatizo, Wakristo wanashuka katika kisima cha maji na kujilinganisha na kujionyesha na kuwa wafuasi wake Yesu Kristo Bwana wetu, jinsi yeye mwenyewe alivyofanya alivyoshuka katika maji ya mto Yordani. Kwa hivyo katika kushuka maji ya ubatizo, Mkristo anaposhuka katika maji ya ubatizo, Mkristo na yeye pia anaawalisha kifo chake na ufufuko wake. Jinsi Yesu Kristo aliposhuka katika mto wa Yordani, aliawalisha kifo chake cha damu. Mkristo vivyo hivyo anapobatizwa katika maji na kisima cha ubatizo, yeye anaawalisha kwa nguvu za Kristo kifo chake na ufufuko wake. Yaani Mkristo anafanana kabisa na Kristo katika sakramenti ya ubatizo. Mkristo lazima aingie katika ile fumbo Hili fumbo la kujidunisha, hili fumbo la kujifanya mdogo, hili fumbo la kutubu ndiyo njia ambayo Yesu Kristo ametuonyesha anaposhuka katika maji pamoja na Yesu Kristo ili afufuke na Yesu Kristo na azaliwe upya kwa maji na Roho Mtakatifu, ili awe mwana wa pekee anayempendeza Baba kwa njia ya Kristo. Sisi sote tunakuwa wana wapendwa wa Mungu Baba kwa njia ya Yesu Kristo tunaposhuka katika maji ya kisima cha ubatizo, sababu hapo Kristo anakutana na sisi na atupaka na kutufanya watakatifu kwa nguvu za Roho wake Mtakatifu. Kwa hivyo fumbo la ubatizo wa Yesu Kristo katika maisha yake hadharani, ubatizo wa Yesu Kristo unaweza kuonekana kana ni kwamba unasimama malangoni pa maisha ya hadharani yake Bwana Yesu Kristo. Kabla hajaanza hiyo kazi, ubatizo unatangulia. Fumbo la pili la maisha ya hadharani ya Yesu Kristo ni majaribio yake Yesu Kristo jangwani. Injili inatuambia kwamba baada ya ubatizo Yesu alichukua nafasi peke yake akaingia jangwani. Alipelekwa, aliongozwa na Roho Mtakatifu kwenda jangwani. Akabaki huko siku 40 akiishi pamoja na wanyama wa mwitu, akitumikiwa na malaika. Baada ya muda wa siku 40, tunaambia shetani anamjaribu mara tatu, akijaribu kuharibu utiifu wake kwa Baba yake juu ya kutimiza mwito wake. Lakini Yesu anasimama imara, hatikisiki kwa vishawishi vya shetani. Maana yake Yesu Kristo hakuanguka aliposhawishika na shetani, jinsi Adamu wa kwanza alipoanguka aliposhawishika na shetani. Kwa Yesu Kristo anaonekana baada ya haya majaribio kama ni Adamu wa Agano Jipya ambaye anasimama imara, hakubali kumtii shetani, bali anamtii Mungu, ili maisha yake yawe maisha ya kuishi paradiso, mahali ambapo Mungu alikuwa amemuumbia. Alafu tunaambiwa anaposimama imara, shetani anamwacha sasa kwa muda. Waandishi wa Injili, wainjilisti, wanaonyesha ni nini kilicho cha wokovu katika hiki kitendo cha Yesu Kristo jangwani. Yesu ni Adamu mpya. Adamu mpya ambaye aliendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu. Adamu mpya ambaye alisimama mahali ambapo Adamu wa kale alianguka. Adamu mpya ambaye anachagua mapenzi ya Mungu mahali ambapo Adamu wa kwanza alichagua mapenzi ya Shetani. Yesu anatimiza mwito wa Israeli kikamilifu. Maana yake, mbali na jinsi wana wa Israeli walivyotenda ile miaka 40 jangwani, wakimjaribu Mungu, wakimkana Mungu, wakikana mambo ya Mungu kwa kinywa cha Musa na kumkasirikia Musa na kumkasirikia Mungu, inaonekana wazi kwamba katika Kristo Mungu anajitimizia yale ambayo alitaka wana wa Israeli wafanye. Yesu anajionyesha kama mtumishi wa Mungu ambaye yeye ni mtiifu kwa mapenzi ya Mungu. Katika Kristo Shetani anashindwa. Yesu anamfunga na kumfukuzia mbali, anamshinda. Ushindi wa Yesu Kristo juu ya Shetani katika jangwa unaonyesha jinsi Yesu Kristo atashinda vishawishi vya mwovu Shetani katika mateso yake ya msalabani. Na yeye atashinda kifo na mauti kwa sababu ya utiifu wake wa mwana kwa baba yake Yesu Kristo. Jinsi ameshinda jangwani, Hivyo hivyo juu ya msalaba atashinda kifo, atashinda shetani. Majaribio yake Yesu Kristo yanaonyesha ni njia gani Yesu Kristo atakuwa Masia, tofauti kabisa na matarajio ya watu na matarajio ya wengi wa wana wa Israeli, kwa sababu shetani anamwambia achukue njia iliyo rahisi, njia ya kukaidi amri ya Mungu. Na ni kwa sababu hii Yesu Kristo aliweza kushinda. Alikataa kukubaliana na shetani, akaamua kukubaliana na Mungu aliyemtuma, hata kama njia ambayo Mungu alikuwa anamtuma kuitumia ilikuwa njia ngumu, njia ya mateso ambayo ingemfikisha kwa ubatizo wa kifo cha damu. Lakini hiyo ndiyo njia ambayo aliichagua. Shetani alikuwa anataka kumwepusha na hii njia, na ni kwa sababu ya hii njia ndio alikuja ulimwenguni. Kwa hiyo kwa hizi siku 40 katika jangwa, Yesu Kristu tunaweza kusema anatuandalia sisi wafuasi wake jinsi hali yake ya maisha na umasia wake utakaokuwa. Lakini katika hilo jambo pia na yeye anatuonyesha sisi wafuasi wake jinsi tunapaswa kutekeleza wito wa Yesu Kristu ambao ni wito wa Mungu Baba kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya Kikristo hapa ulimwenguni, kwa kukataa kufuata utongozaji wa shetani na tupende mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Tunapofanya hizi siku 40 za mfungo wa Kwaresma, kanisa linajiunga na Yesu Kristu katika siku zake 40 kule jangwani, ili nalo pia kanisa lipate kujiunga na Yesu Kristu katika kipindi kinachokuja cha mateso, kifo cha msalaba na ufufuko wake.
Ni mafunzo ya Catechism naye Baba Askofu. Hadi tena wakati mwingine wa mafunzo sawia, kwaheri kwa sasa.